Uno otulemomona ano ali mwinjilisti Joshua Mtumbe umuchunge na wake machi Bijou. Ino hele Yode TV STB. Huyu tunayemuona hapa ni Evangelist Joshua Mtumbe akiwa na mke wake Bijou, si mwingine ni Sele Boaz kutoka Yode TV.
Kwa hiyo naomba watumishi wa Mungu mje ili tuweze kuwa na kipindi hiki maalum cha kuweza kumwombea mtawa. Watumishi wa Mungu karibu, tuzunguke hapa. Uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika kwa njia hodari na shiba rohoni na moto wa mbinguni na kukaa nuruni kabisa, na nuru ni Yesu Mwokozi.
Baraka
Zilizo katika wokovu nilizozipata
kwa
nilipoungama makosa na
dhambi kwa Yesu
Mwokozi wao na shiba
Haleluya, rohoni kwa raha ya Mungu
na moto wa
mbinguni. Haleluya,
kukaa nuruni kabisa,
kabisa na nuru Yesu Mwokozi.
ni
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunakwenda kuomba Mungu aendelee kutimiza mpango wake kwa ajili yake. Na mimi ndio hicho nimeambiwa. Twende kwa maombi. Mungu Baba mtakatifu, Mungu mkamilifu, Mungu kimbilio letu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ni wewe unayesimamia yaliyo maagano yako na kanisa lako. Hakika mchana wa leo na majira kama na haya na muda kama na huu, Kristo, tunakwenda kumweka wakfu mtumishi wako mpendwa na dada yetu. Bwana, umemtenga kwa siku maalumu. Leo ni siku yake ya kuiona nuru, leo ni siku yake ya kuona mwangaza, ili wanadamu washuhudie matendo makubwa uliendelea kutenda ndani ukiwa ndani pamoja naye. Endelea kumtia nguvu, endelea kumsimamisha, endelea kumwinua. Acha mafuta ya Roho Mtakatifu yazae matunda yaliyo kamili ndani yake, si matunda ya mazoea, bali yawe matunda ya kuogopwa, matunda yenye kutisha, matunda yanayojaa miujiza na matendo makubwa yashuhudiwe kupitia mikono yake. Kinywa chake kibarikiwe na wewe, neno lako liwe taa ya miguu yake na uwe mwangaza wa njia yake. Mahali popote ashindapo, ee Bwana, usimpungukie. Acha roho wa kiunabii, roho wa mitume asimame pamoja naye katikati ya madhabahu yote Kristo utakaompeleka. Bwana, umtangulie, peke yake hawezi. Acha utukufu na ulinzi wa damu yako uwe juu yake, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Piga makofi na vigeregere. Haleluya. Tunaendelea.
Mambo yetu yanakwenda vizuri. Kwa hiyo tutakuwa na hotuba kwa ajili ya mtawa.
Hotuba ya mtawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utangulizi. Tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake mwema kwetu kwa kutupa muda wa kufika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru viongozi wa kanisa kwa mashauri yao ili kutuhimiza katika huduma hii. Mungu awabariki. Pia tunawashukuru wote waliotoa michango yao kwa kufanikisha malengo ya huduma hii kukamilika. Bila kusahau wagonjwa, Mungu wetu awabariki wote. Jina la mtawa. Majina ni kama yafuatayo. Mtawa anajulikana kwa jina la Anna Frederike. Alizaliwa pa Kigoma tarehe 29 mwezi wa kwanza 1997. Ni mtoto wa Bashim Nyaka. Jina la mama anatambulika kwa jina lifuatalo, Faila Salima. Na jina la baba wa mtawa anaitwa Frederike Mberechi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku za mtawa kuingia kitandani. Mtawa anayeitwa Anna alishikwa na Mungu mnamo tarehe 28 mwezi wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa wale nilio wa 2021 siku ya sita Jumamosi, wakati tulipokuwa kwenye ibada yetu ya maombi ya Jumamosi hapa Beteli LN. Mtawa wetu kitandani alifanya miezi miwili tu. Shabaha. Bwana Yesu asifiwe. Shabaha ya Mungu kumweka kwenye kitanda ilikuwa ni kwamba Mungu alitaka kukamilisha huduma ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Shabaha. Galatia sura hii ya kwanza mstari wa 4 kuishia wa 5. Hayo ndiyo malengo, shabaha. Kwa nini Mungu alipenda kumweka kitandani? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni wajibu wake kutekeleza kile atakachoamriwa na yule aliyemuita. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Huko atakako kwenda, mahali popote atakapotembea, ni wajibu wake yeye kutekeleza kile atakachoamriwa. Mimi sio wa kuamuru, lakini ni Mungu ndiye aliyemuita, ndiye atakayemwamria nini afanye na nini aache. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imefanyika Panyarugusu tarehe 28 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022. Wenu mjakazi wa Mungu Mama Dorcas kiongozi, na Mungu atubariki. Amen.
Kikundi cha foundation ambacho pengine nilikuwa nimeacha kwenye matangazo, lakini wamepata dharura ya kwenda haraka. Karibu ili useme mawili matatu alafu tuendelee na mambo mengine.
Yesu angibwe.
Amen.
Angibwe longe.
Amen.
Yesu angibwe. Natomwa binicho tomwa tomwa. Bose achula na maombi, achula na ntawa, nicho tomwa. Na ulia mtomwa imangi ntomanyi mwike muli babembe na ela etu natomwa na afani uchejo ni uaminifu nusujitambulisha nicho obwa ng'anga kasala luandaminya filani china longe de village wa ele ya asatu wetumsosha iyo no mkina mama wakinlome unga lwala ni kundi ashilafa abe abemo nosotango ba kidogo bango jitambulishe twashanjilika.
Mweneo mbanjibwe. Angibwe longe.
Amen.
Kwa kweli nafurahi manga imana ano. Omena ni Mobuchibwa Teresa nikiana L3. Nile mwenyekiti wa Fondation Huruma.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Nongeni mavoti bomena Vumilia Hamisi idi alimatere Fondation Huruma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yalenge.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Baade, naika kijiji cha L3 na mimi ni animatere wa Fondation Huruma.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Kwa jina naitwa Maua, naikaa kijiji cha Setrwa.
Yesu asifiwe.
Amen.
Niki ni wa kunshauri wa enwe kundi. Ni serikali lakini na mona Mungu alolotini ubatu wa kwe mbaka. Ela eshitomwe uocha. Twanje mwana ombe.
Ibyalenge.
Naingela bwikapo. Ola tenda nibo onuyushuwa Mtombe abili mkimbizi wa eno kambi ya Nyarugusu. Aya obalungwani aulelwa nikambo lya abecha litenda nibo amango watelecha banake etebechu batu bakimbizi bashikala no mibamba. Yesu asifiwe.
Amen.
Ono mtu atende nibo mumango umonena hanwamu otwalono hamango otwalonge. Yesu angiwe. Na ikatwa ila batumanga sana Bulaya tabani na onu mtema mwike wabo twa ole alakini tale na lobo mwakimda tale na lobo mwanu inake nsoshi inake mboko minake mwanu inake mwambaki inake. Ona shimo monewe wamona ono mama wamona ine wampata acho ba mwinjilisti acho ba mwinjilisti itenda nibo tane malishia wakati muoya ninaona mwene eno eyomba aba onga nani amone eni ete enatomwa na mwanjiliste Mtombe. Yesu angiwe. Ni ubongela karatasi wafahamisha maana mamtombe maeno picha ila itondo no. Eno indomwa yane enatomwa nichowana benu boss mumone iyo shahidi lumbaka haki ele yake ole bamo batu bamubula nibo so wa mtu fulani eto anji kata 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 le ane na e. Hata yani jiji nilemo bako aminia ine naitoma ine na tolwa tolwa. Yesu angibwe. Natenda nibonga takubundeleni. Ado. Mashikala yetu lomo chibele chisato chinachi chitano ntoba mwenji enane yenda iumi. Kombi bibyo makala matano matano bibo twaishila wecho nimero toso wanjalonga emo chibele chisato chinachi chitano ntoba mwenji enane yenda iyo. Yesu angibwe. Ekele laki ya Tanzania imsaada wake watoma uifuata na oya ke sadaka. Yesu angibwe.
Amen.
Angibwe longe.
Amen.
Betose tofurahi ika Mungu atena nibola msaada waola uloshitene nishaochi Anga Mungu atusangana naki, nasangane naki na piko piko. Yesu angibwe. Amen. Nitelele. Tuto na kamera mera iti chimu chile yao. Tomangwe to ushahidi mbaka niki ba Bulaya bose bamumona, Mbembe ose no tomwitanga, Mbembe ose le Bulaya. Amomona betu nimanya nibo ole china ali tu fulani, yakisola ele antu fulani. Tabimu eto tu ya butubi. Na eto mana kata chicho karatasi, akachile kachile chile karatasi, mangu mashikala indi. Yesu angibwe. Fahamisha ino karti yetu ya Fondation Huruma yatenda
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nitoe fafanuzi kidogo. Fondation Huruma ina makundi mengi hapa kambini isiyopungua nne. Kwa hiyo unapoona kundi hili ni baadhi ya kundi mojawapo, na mlitambulishwa mwenyekiti wa kundi hili, na tunatembea kambi mzima. Bwana Yesu asifiwe. Fondation Huruma, mama fungua kidogo, nitaanza na wewe. Hii ni Foundation ya Huruma. Fondation Huruma inataka kusema kwamba iko pale kusaidia wasiojiweza. Na ukiangalia hapa kuna mtu ambaye amekaa anaashiria kama vile mlemavu, na kuna mwingine hapa anaashiria kama vile ni yatima, na huyu anayeshika hawa ni mfano wa Mtumbe, na huu ni mwanga ambao mwanga tunasema ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo ndugu yetu huyu ni mwinjilisti, anaishi pale Canada na anatumika na Wakristo, anasaidia watu wengi hapa kambini, mayatima, wasiojiweza, walemavu. Kwa hiyo kama alivyosema mheshimiwa hapa de village, ukiwa na tatizo kwenye chumba lako waendee. Nafikiri kukiwepo na majibu basi watakuja. Bwana Yesu asifiwe. Mimi natembea kila sehemu, na kwa kundi hili, utaniona kwa kundi lingine, kwa hiyo niko passe-partout. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutamwachia mama wa chumba, labda atakuwa na neno la kusema ili apate kuwa na neno la kusema. Nafikiri nitaongeza kitu kingine. Kuna baada ya kusema huwa tunakuwa na wimbo ambao unasema ushirika. Ni kwamba huu wimbo ni tunapokuwa tunaimba, ndugu yetu Mtumbe huwa anafarijika sana, kwa sababu anahisi kwamba tunapoimba wimbo huu tunakuwa pamoja naye, yeye ambaye yuko Canada na yeye yuko huku, na huo ushirika unashirikiana pamoja na Wakristo wote walioko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa yeye hana ubaguzi. Kwa hiyo wewe ukiwa tayari, basi njoo waone wakina dada hawa au mama huyu atakuwa pamoja na wewe. Basi nimuombe mama, baada ya mama tuombe kwa kanisa au kwa msimamizi tupate nafasi ya kuimba wimbo huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Abete angibwe. Angibwe longe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sawa. Nonge natenda omena niki ubuchi bwa Dorcas Ngechi. Nimoishi mejiji ya LE bina chio emo. Ine iyelomboti mwingana eno yumba ya Beteli ya kanisa la Parable. Wana ula hano upata ino miobakano yoselya. Amen.
Amena.
Kwa hiyo tulimutenda mwakole manga ombotwa neto Mtumbe. Ono msaada otukwatelecha Yesu aelele benu. Ose alya hamumolondela omi obakano yose ele mu ombe. Omwatelecha ose olya omulemo etela batu ba Mungu. Mwene ombe amielele manga. Amukwateleche, amuzidishie baraka na neema mwingana chenu. Na ose alya mumolondela Yesu aelele. Ochina la Yesu. Amen.
Amen.
Na bibyo natenda nibo kwamba mkutano wose na ngando yose ile yano shile na enina mulepa o eno esongo yose mwamaliza hano olono lusuku. Mwene ombe olepa benu na lomo lusuku twayosangana na mwikulu. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu awabariki. Amena.
Asante.